Tumesikia mawaidha toka mwanzo mpaka mwisho ni yula kalimatu tauhidi, kalima cha la ilaha illa Allah, na kimekusanya mengi, na katika mengi yalokusanywa yako mawili matatu ni dharura tuyafahamu, sura aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Undugu umekuwa hakuna tena, tumesikia hapa watu hawaheshimiani, kila mmoja hudai yeye ndiye muyuzi, mtumi si chochote, mtumi ni kama mtu. Yote ni kwa sababu ya ufisadi alotaja Mola kwamba dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, kwa tumo letu imedhihiri fasadi, uharibifu, uharibifu umedhihiri. Na hapa takatufahamu Mola akituambia dhahara alfasadu, ufasidi au uharibifu umedhihiri, sio kuwa ni habari. Na hii ni shida ya watu wasosoma elimu za Qur'ani, wakayua hii ni habari, makusudiwa ni amri. Mola hakutuambia dhahara alfasadu yani basi, la, maana yake dhahara alfasadu, simamani muiondoshe fasadi, ndio makusudiwa, sio Mola kwa kutuambia yani mdhihiri uharibifu. Ukidhihiri uharibifu basi tukae, la, maana yake dhahara alfasadu faqumu liizalatihi, ndio makusudiwa. Ni habari kwa maaradhi ya amri. Mtume alituambia idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, mambo wakipewa wasokuwa wenyewe ngoja, sio ngoja kiyama. Yani ina maana mambo wakipewa wasokuwa wenyewe tuketi mpaka kiyama? Ya khair, watu watafanya watakayo, sisi tuketi ngoja kiyama? Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa. Ifasiri ile saa kwanza ina maana mangapi? Kuna saa ni kiyama, haitufai sisi. Ukidhihiri ufisadi tuketi tu ngoja kiyama. Watu wafanye watakayo, wapande. Imekuwa sasa hata kuwa ndoa zimeharibika, sasa zatakikana ndoa za waume kwa waume na wake kwa wake. Sisi tuketi tu tuongoja kiyama. Asaa maana ya pili ni hizi dakika 60 hizi, yaitwa saa. Saa ni utambo, utambo. Na hii ndio ambayo kwamba mimi dhaifu wenu ninaiamini. Ikidhihiri fasadi, ngojeni utambo tu, muinuke, mupindue, muondoshe, sio tuketi mpaka kiyama. Ingawa fantadhir saa, ketini mpaka kiyama, lakini hapa haingii. Idhihiri fasadi, sisi tuketi tu mpaka kiyama. Ile fasadi itatungoja sisi, kiki ya kiyama nayo iondoke. Fantadhir saa, ngoja katiti saa, utambo, muinuke kwa mkono mmoja, kwa sauti moja, tupigane, tuzipiganie haki zetu, tuyatetee mambo yetu bila ya kujali fasadi ilongia. Nani asoifahamu? Yeo pesa zinazotolewa kufanyiwa kazi watu waoane waume kwa waume, nani asoelewa hilo? Pesa zitolewazo wanawake kwa wanawake waoane wao kwa wao, sisi tuketi fantadhiri saa? Hapana, piganani. Wa afdhalul jihadi, Jihadi kubwa kalimatu haqqin inda sultani jair. Jihadi kubwa ni kumwambia mfalme jauri ukweli, sio heshimuni koti. Mimi sikubaliani nayo hayo, lakini heshimuni koti. Shere shere, wewe ndiye mwenye serikali, wewe ndiye hakimu, twambie kiwaziwazi kama mtu wa Mungu tunaoambiwa siku zote, hakuna ushoga, hakuna msago, hakuna kucha. Fantadhiri saa, ngojani mpaka kiyama. Watu watapokea cha kupokea, watafanya ya kufanya, sisi ngoja kiyama. Hapana, fantadhiri saa, shikamanani, muda usizidi dakika 60, tutoe uamuzi, kitu hiki hatukitaki, kitu hiki hatukikubali, na alokuwa ni mtu wa Mungu apinge kitu hiki kama ni mtu wa Mungu kweli, tusihadawe. Fantadhiri saa, ngoja kiyama. Keti mpaka kiyama. Watu pandana, watu huvutana, watu hutiana, wewe ngoja kiyama. Fantadhiri saa, muda hata zile dakika 60 ni nyingi. Saa ina maana matatu, ni kiyama, wa yauma taqumu saa ni kiyama, na saa ni dakika hizi 60, zikisikilia 60 ni saa. Saa ni muda. Jaa wajalasa saatan, alikuja kaka muda. Hunu ndo tutake sisi. Ikidhihiri fasadi tungoje utambo tu, jamaa tuitaneni tufanye mkutano, hili ni fisadi, hatukubaliani nalo. Ndio fantadhiri saa. Mwenyezi Mungu atatujalia kheri. Au tuambie saa ikaliko iko, lakini haisimami. Saa henda, lakini tumetukua darasa kwa ulamai wetu hawa. Yataka sana ulamai wetu, walimu wetu, tuwafundisheni vijana zetu kwa bidii sana. Hii Qurani ina nde na ndani, ina dhahiri na batini, ina habari na habari leni amri. Mola ametuambia nini katika wenye kuswali? Qad aflahal almu'minuna alladhina hum fi salatihim, wameokoka wenye kuswali. Basi ni habari tu, maana yake okokani, swalini. Sio kwamba Mungu hutupa ni habari. Mungu akituambia wenye kuswali wameokoka, tutafidika nini sisi? Badilisha ile habari iwe ni amri. Na hii inakuja mara nyingi ndani ya Qurani, na shida zinawapata hao Al-Uraibi zisoiwa kunena zishantere. Al-Uraibi ni zishantere, walikuwa huisi hiyo iwe basi zishantere zisokuwa na maana. Hawatambui kwamba hii ni habari, makusudiwa ni amri. Hii ni kadhaa, makusudiwa ni kadhaa. Hayazungumzi hapa hayo, lakini huzungumzwa kwa kwenye kupiga maondo. Ukitopiga maondo maisha wewe utakuwa huwezi kupambanua baina ya mtumwa na mja. Subhanalladhi asra biabdihi, mja wake. Walabdu bilabdi, huwezi kunena na mja kwa mja, mtumwa kwa mtumwa. Abdi atakuwa mtumwa, abdi atakuwa mja, abdi mpaka mwisho wa abdi, na mangine na mangine na mangine. Hayo hayawi mpaka huyo upige maondo kwa mashaikhi, tena kwa ikhlasi. Na hiyo ikhlasi tumeambiwa hakuna sampuli ya fasadi iliyotupata, hakuna ikhlasi, hakuna mtu amkubaliwe mtu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apambe majlisi yetu kwa faida za maulidi. Hii ndilo kondro la maulidi, ni kupatikana wadhi. Alhabib Ali Alhabshi atuambia jumuu lilkhair fiha kullu da'i yagum yudhakiri an-nasa bittaqwa wa yashfi alqulub. Majeraha ndio hupona hapa. Tumepata mambo ya kutuponesha majeraha. Tumesikia tarjuma, tumesikia tafsiri, tumewasikia wenye kuzungumza mambo ambayo kwamba yatutuza nyoyo na kunena alhamdulillah.
Tunao ambao kwamba watasimama. Mwenyezi Mungu amrahamu almarhum huyu ambaye kwamba Habibi Aidarus alipokuwa kwa amu baba hawa akisoma, alituhusia sisi, kweli aliwahusia nyinyi, alimuhusia Bahsani dhikrul juz'i, ndio hayo. Akamwambia Bahsani, mwangalieni huyu, huyu ni walii wa Mungu. Sisi tumeambiwa bwana Mwenyezi Mungu amemsita wali. Mwenyezi Mungu hakumsita wali, Mwenyezi Mungu amemsita wali. Itakuwaje? Amemsita hakumsita? Amemsita kwa ajili ya watu, kila mmoja awe ataitakidi kwamba huu ni wali, usimdharau. Na hakumsita wali hastamani, na hilo twaliona wazi, wali hustamana. Wewe kuna mtu ukimuona tu, inna lillahi ibadan idha ru'u dhukira Allah, kuna waja wewe ukiwaona tu tena Allahu akbar. Wa bilaks, ni kinyume. Kuna watu ukiwaona a'udhu billah, hoyo hoyo ndiye. Kisa nini? Watu hawatambuani. Wali hujulikana na shetani hujulikana, na wali hajulikani. Na hapo ndio sasa utasoma hata katika Qur'ani utakuta mambo yapingana, hayapingani. Wali hajulikani ili usimdharau mtu, na wali hujulikana hata kajificha utamuona tu. Nuruhum baina aydihim simahum fi wujuhihim.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.